Mpasuamsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Fainali ya CAF awamu ya pili, timu za Zamaleck SC na RS Berkane. Hujambo mpendwa mtazamaji mfuatiliaji wa makala yetu ya kandanda kuhusu klabu bingwa za Ulaya na ligi kuu za Afrika Mashariki. Usiku wa leo mnamo tarehe 26 Mei mwaka 2019 imekuwa siku ya kipekee sana kwa wachezaji na mashabiki wa klabu ya Misri ya Zamaleck waliokuwa wakicheza fainali za awamu ya pili na mahasimu wao wa jadi RS Berkane kwenye uwanja wa Borg El Arab jijini Alexandria nchini Misri. Ikumbukwe kwamba uwanja huu ulifunguliwa rasmi mnamo mwaka 2005 na ndio mkubwa zaidi Misri na wa pili kwa ukubwa barani Afrika. Unaweza kuingia mashabiki wapatao 86,000. Baada ya kucheza kwa dakika 90 na matokeo kuwa bao 1-0, Zamaleck wakiwa kifua mbele, ilimlazimu refa wa mechi hiyo Barobaro kutokea Uhabeshi aweze kukiendesha kipindi cha upigaji wa mikwaju ya penalti. Mechi yenyewe ilijaa hisia kali na mseto kutoka kwa wachezaji wa timu zote mbili. Wakati fulani ilibidi mchezaji mmoja wa RS Berkane kwa jina Omar Namsu apewe kadi nyekundu mwisho mwisho wa kipindi cha pili kwenye dakika ya 90 baada ya kumchoma mwenzake machoni kwa vidole akijaribu kulipiza kisasi kwa kuchezewa visivyo na mchezaji huyo. Refa alitoa jumla ya kadi 6 za njano kwenye mechi hiyo. Fainali hiyo ndiyo iliyokuwa ya 4 kwa kombe la CAF kuamuliwa kwa penalti. Mlinda lango wa Zamaleck Abdelrahim alionyesha umahiri wake kwa kuruhusu tu kufungwa penalti 3, huku pia penalti moja ya timu ya RS Berkane ikirudiwa kwa sababu ya mlinda lango yuyo huyo Rahim kutoka kwenye mstari wake wa langoni kabla ya mpira kupigwa. Majonzi na machozi vyote vilitanda kwa mashabiki wa timu ya RS Berkane wakati penalti ya mwisho ilipopigwa na ikawa wazi kabisa kwamba Zamaleck ndio mabingwa wa kombe la CAF mwaka huu 2019. Baada ya mechi kukamilika, kulikuwa na hafla ya kupewa tuzo na hatimaye mwari mwenyewe, kombe lililokuwa likimetameta metumetu likainuliwa juu kwa juu na wachezaji wa Zamaleck, mabingwa wa kombe la CAF, wakiongozwa na kinara wao Mohamed Ibrahim. Mpendwa mtazamaji, nashukuru sana kwa muda wako kwa kutazama na nakusihi uzidi kutazama makala yetu yote mapya na hata yale ya zamani ambayo unaweza kuyapata kwenye link iliyo hapa chini. Kumbuka kuwapa neno la pongezi washindi wetu wa leo papo hapo penye sehemu ya comments.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari, nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.